Katika masuala ya usajili ambapo klabu ya soka Young Africans kwa maana wananchi wameweza kutangaza kumwongezea mkataba wa miaka 2 wa kuendelea kusalia Jangwani nyota wao raia wa Ivory Coast kwa maana Pacome Zouzoua ambaye mkataba wake wa awali ulitamatika Juni 2025 na Pacome anasalia kwa wananchi, ingawaje kulikuwa kuna tetesi nyingi zikimhusisha kuondoka hasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao ulikuwa, mbona unacheka Nsajigwa, ambao walikuwa wakihusishwa naye.
Hamna.
Na miongoni mwa vitu ambavyo watu wanajiuliza, tuliona Stephane Aziz Ki akienda kwa Wydad Athletic, lakini kwa maana namzungumzia Clement Mzize aliyekuwa akihusishwa kwenda kujiunga na miamba pia ya soka kule Morocco na timu nyingine mbalimbali Afrika Kusini. Kwa Pacome kwa upande wake tuwapongeze wananchi kwa kupambana kumbakisha, ama soko lake halikuwa zuri huko nje mipaka ya Tanzania.
Yote ni majibu sahihi. Kuwapongeza Yanga kumbakisha pia ni jambo sahihi.
Okay.
Kwa sababu iwezekana hata kama agombaniwi sana angetaka kuondoka asingeweza kukosa timu kubwa barani Afrika.
Okay.
Angeweza kupata timu na inawezekana hata isiwe kubwa, lakini Afrika hata huko Arabuni ambazo zinaweza kutoa pesa kubwa kuliko tu ambayo anaipata Yanga. Kwa hiyo kuwapongeza Yanga ni jambo la msingi kwa sababu ni mchezaji wao muhimu. Mmoja wa wachezaji ambao wamechangia mabao mengi sana kwenye kikosi cha Yanga msimu uliopita kwenye ligi, mabao 12 ameyafunga, assist 9, mchango wa mabao 21. Yeye anakuwa wa pili baada ya Prince Dube. Dube ambaye amefunga mabao yeye ni wa kwanza. Dube kafunga mabao 13 na assist 7, mchango wa mabao 20. Kwa hiyo yeye ni wa kwanza kwa wachezaji ambao wamechangia mabao mengi kwenye kikosi cha Yanga. Amekuwa na mchango mzuri na mpaka msimu umemalizika na inawezekana akawa MVP wa ligi, akawa kiungo bora yeye mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima umlinde huyu mchezaji. Kwa Yanga na pongezi. Swala la kukosa soko nje ya Yanga inawezekana kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao tetesi zake hazikuwa nyingi sana kuhusishwa na timu kubwa kama ilivyokuwa kwa Mzize, ilivyokuwa kwa Aziz Ki. Na hii pia inakuja na sababu nyingi sana. Inakuwa na issue za umri wakati mwingine, pia inakuwa na issue za nani ambaye anakusimamia.
Okay.
Kwa mfano Clement Mzize, nazungumza mwaka huu ndio miaka 21. Kwa huyu kwa umri wake ukisikia si Kaizer wanamtaka, Wydad wanamuhitaji, ukisikia labda Zamalek, si mara Pyramids, umri wake una guarantee kwamba huyu hata akienda huko anaweza kucheza misimu zaidi. Lakini Pacome nazungumza sasa ni miaka 28. Kwa hata ikitokea anatoka kidogo inawezekana asicheze muda mrefu. Nakumbuka pia ashaye kutoka akarudi tena. Kuna ile, lakini pia ukiona mchezaji apati ofa nyingi za kwenda nje, pia hata nani ambaye anamsimamia. Nakumbuka kuna siku uliuliza mbona Sumai hatoki kwenda nje. Lakini uko nyuma ukiangalia Sumai alikuwa hana management kubwa, lakini hivi karibuni alipata moja ya management kubwa ambayo inasimamia wachezaji wengi wa nje. Inawezekana baadaye labda akapata ofa nyingi. Kwa wakati mwingine pia ni nani ambaye anakusimamia na anashughulika vipi kutafutia deals za nje, lakini uhalisia utabaki pale pale. Pacome ni mchezaji mzuri na ana kipaji kikubwa sana. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza soka barani Afrika ambao wamejaziwa talent, na hizo talent sio kwamba wapo nazo, lakini pia wanazitumia vizuri kwenye kufaidisha timu zao. Pacome yupo ni mmoja.
Okay.
Unajua kuna wengine wanakuwa na talent lakini zile talent zao haziwi productive kwenye timu. Kwa mfano mtu kama Masudi Makudubela alikuwa na talent, anaweza akacheza mpira akapiga piga chenga mabeki, lakini ile talent yake kuinufaisha timu moja kwa moja si hivyo. Alikuwa Bernard Morrison hapa, ana kipaji kikubwa sana na yeye anaamini anastahili hata kucheza timu ya taifa ya Ghana, lakini mambo yake mengi nje ya uwanja yamemfanya ile talent yake ya kawaida na isinufaishe timu ambazo wanachezea. Kwa hiyo Pacome yeye, lakini licha kuwa nacho kipaji pia inasaidia sana timu ambayo anaitumikia. Na kingine kuna issue ya kutoka pia kupata ofa kubwa za nje. Wakati mwingine pia inategemea na makocha ambao wapo kwenye hizo timu. Kwa mfano hizi ofa za Aziz, ofa za Mzize zilikuwa zina endeshwa sana na Rulani Mokwena ambaye huyu ameonekana kuwahusudu wachezaji toka muda mrefu. Kwa sababu kipindi kile ipo Wydad ndio tulisikia ofa za wao kwenda Wydad, Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo hata Pacome pia ikitokea kuna mwalimu yoyote ambaye anamkubali bila Gamondi akapata timu kubwa sehemu fulani,
Okay.
akaona pale sehemu nilivyokuwa Yanga nilikuwa na Pacome Zouzoua, wewe yupo hivi na hivi, anaweza akashawishi asajiliwe. Kwa wakati mwingine kuna vitu vingi sana ambavyo vinapelekea mpaka mchezaji anakuwa na ofa nyingi. Lakini pia hata Yanga kutofanya vizuri kimataifa msimu uliopita ni moja ya vitu ambavyo vimepelekea Pacome siwe hivyo.
Okay.
Kwa sababu msimu wa kwanza Pacome Yeye alifunga mabao 3 kwenye Champions League. Mfungaji bora alikuwa ni Sankara Karamoko kutoka ASEC, alikuwa na mabao 4. Tofauti bao moja tu.
Moja.
Na Yanga hapo yeye kama yeye alishia mchezo wa hatua makundi kwa sababu finali ya kuicheza swala majeraha. Kwa hiyo vuta picha msimu uliomalizika Yanga ongeenda mbali zaidi. Alafu na kiwango cha Pacome kingekuwa kilivyokuwa msimu ule wa nyuma, inawezekana angetazama zaidi na pia ofa ingeendelea kuwavutia wengi. Kwa hiyo hata Yanga kuishia hatua fulani kwenye michuano ya kimataifa pia kuna namna ambavyo ilipunguzia soko baadhi ya wachezaji akiwemo yeye mwenyewe Pacome.
Wakanda, twende tukamtazame Pacome huyu ambaye kabla ligi haijatamatika na bado pia tuzo hazijatolewa, miongoni mwa watu ikiwemo wewe Wakanda uliyempigia chapuo kuwa anafaa kuwa MVP wa ligi kuu ya NBC mwaka 2024 2025. Wananchi wameonyesha matumaini yao ya kuendelea kumtumaini Pacome na wamempa kandarasi ya miaka miwili. Pengine sasa jukumu mama ambalo analo hivi sasa akiwa ni star wa timu aliyesalia ukiachana na wale ambao wanaokuja kwa kile kizazi ambacho kilikuwepo pale, yeye ndio mtu ambaye hasa katika safu ya ushambuliaji ndio star wa timu. Nini ambacho anatakiwa kuwalipa wananchi kwa kile ambacho wao wamemfanyia katika kumpatia mkataba mpya?
Tutarudi kutafuta ndoto za wananchi ni zipi. Wananchi ndoto zao ni kufanya vizuri kwenye makombe ya ndani, nikimaanisha ligi kuu, kombe la shirikisho pamoja na ngao ya jamii na haya makombe mengine ambayo huwa yanatokea hapa ndani. Lakini ndoto nyingine ambayo huwa inasindikiza hizi ndoto ni ndoto ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Huko ndiko yaliko pia malengo yao. Kwa hiyo unapomsajili mchezaji kama Pacome na unakuwa naye kwenye timu, obviously ni sawa na mtu anayekuambia, ni sawa na statement ya kumwambia mtu niko tayari kushindana na yoyote, kwa sababu hizi ni materials ambazo zinaweza zikacheza kwenye timu nyingi sana barani Afrika. Si kwa bahati mbaya kulikuwa kuna speculations za Pacome kujiunga na CR Belouizdad. Si kwa bahati mbaya kulikuwa kuna speculations za Pacome kuondoka Young Africans kwenda kujiunga na timu nyingine zilizo nje ya Tanzania, kutokana na nini? Talent alionayo, uwezo alionao na namna ambavyo amekuwa na mchango mkubwa kwenye mafanikio na matokeo ya timu yake. Kwa hiyo hichi ambacho amekifanya kwa takriban misimu miwili aliyopo Tanzania ndicho ambacho kimewafanya Young Africans waendelee kuwa naye, kwa sababu wameona kabisa okay, kwenye michuano ya ndani ya nchi kuna kitu anatoa good enough. Kwenye msimu uliopita huyu anaenda moja kwa moja, yani without doubts kuwa contender wa tuzo ya MVP. Yawezekana asishinde, lakini he will be there. Yani katika ile list ya watu wawili ambao wanaisogelea zaidi tuzo ya MVP, Pacome yuko pale. Kwa hiyo kwa timu yoyote ambayo inamiliki mchezaji ambaye ana hadhi ya kugombea tuzo ya mchezaji bora wa msimu, kuachana na mchezaji huyo ni sawa na kujiwekea tu hukumu ya kifo, kwa sababu popote atakapoenda anaweza akaenda na akashine.
Okay.
Akienda nje ya nchi guaranteed Pacome atashine. Akibaki Tanzania guaranteed Pacome atashine. Kwa Young Africans walichokifanya kwanza, wamesecure kubaki na moja kati ya wachezaji bora kabisa kwa kukanyaga ardhi hii, kwamba una guarantee kwamba mimi kwenye timu yangu ambayo inatafuta mafanikio nje ya nchi ninakuwa na mchezaji kama Pacome Zouzoua. Hawa ni aina ya wachezaji ambao nimekuwa mara nyingi nikiwaita continental material. Anaweza kutoka hapa akacheza popote pale. Inawezekana hata isiwe kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwenye ule mzunguko wa timu utamkuta. Niliwataja mifano mingine, nilimtaja mtu kama Aziz, leo Aziz yule pale Wydad Casablanca. Hawa ndio continental material. Hata usipomkuta kikosi cha kwanza utamkuta kwenye mzunguko wa timu, atakuwepo tu, yuko hapo. Kwa hiyo statement ya Young Africans kubaki na Pacome ni sawa na kuambia watu kwamba tuko tayari kuendelea kwanza kushinda mataji mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pili kushinda mfululizo wa mataji ya kombe la shirikisho, lakini tatu ni kurudi na kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa ambako labda huko ndilo liliko deni kubwa zaidi la Pacome. Moja kati ya kitu ambacho alikifanya kwa ufasaha sana ni msimu ambao Young Africans wanaenda hatua ya robo finali.
Ndio.
Ni moja kati ya msimu ambao influence ya Pacome ilionekana kwenye michuano ya kimataifa sana kwa ukubwa. Nakumbuka decisive game dhidi ya Al Ahly, alifanikiwa kufunga goli ile dakika za mwisho. Baada ya hapo mechi iliyoamua hatima ya Yanga kwenda hatua ya nusu finali dhidi ya CR Belouizdad, tunakumbuka namna Pacome aligaragaza Waarabu pale Benjamin Mkapa. Alikuwa anacheza for fun, yani alikuwa ana enjoy mpira. Unatoka hapo akaja akamiss.
Lakini yeye ndiye ilikuwa ni mchezaji pekee wakati Al Ahly anachukua ubingwa msimu juzi aliyeifunga Al Ahly, ilikuwa haijaruhusu bao lolote zaidi lile la Pacome.
Yeah. Aliyoifunga Al Ahly, yes. Yes. Yeah. Ukitoka hapo wameenda wananchi kwenye mechi ya robo finali mpaka kesho ukiwauliza Young Africans, ukiwauliza mashabiki zao kwa nini mlitolewa robo finali, jibu litarudi moja tu, One of the best players hakucheza ule mchezo. Best player alikuwa nani? Ni huyo Pacome.
Sawa, tunarejea hapo na kwa Pacome Suso, lakini pia wachezaji ambao wameachwa na Yanga, lakini Simba pia amesema wachezaji wao wapya watawasili mwisho wa mwezi huu. Ni kina nani hapa kanda tatutajia kupitia Kipenga cha Africa Radio.